Hivi ni kweli Millard Ayo ameoa ama ni ajeniaje? Tunakuwa basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, ku comment na kusubscribe na leo kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tevas Basa ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana, kuna trends ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha basi Millard Ayo akiwa yuko katika suti kali matata, suti nyeupe, lakini pia pembeni kukiwa na bibi harusi ambaye amerembwa akarembeka vizuri vizuri, na so kwa kuna question mark. Kwa nini sasa kama ni kweli Millard Ayo ameoa, ni kwa nini basi kwa nini sasa asiwaambie watu kwamba jamani mimi ninaoa na vitu kama hivyo? Kwa nini imekuwa ni siri? Na kwa nini pia ameamua kuficha? Na tusahau kwamba Millard Ayo ni mtangazaji maarufu na pia ni mkurugenzi wa Ayo TV ambako kuna video ambazo zina trend kwenye mitandao zikimuonyesha akiwa amevalia suti. So watu wako kwenye question mark. Ni kweli Millard Ayo ameoa ama tu ni trend, anataka kutrend na yeye? Maana sasa hivi bwana mastaa bongo, yani kila kitu ni kutrend tu, kutake attention. Kama labda msanii anataka kufanya kitu kingine kipi ambacho watu hawakijui, au msanii anataka kutoa hit song nyingine, kwa lazima afanye kiki ili aweze kutake attention kwa watu, ili watu watake kumsikiliza. So watu wanataka, mashabiki bwana wanasema kwamba labda Millard Ayo bwana na yeye anataka kuwa kama wasanii wa sasa hivi, kwa sababu kila kitu wao ni kutrend, na ndio maana labda Millard Ayo anataka labda kufungua TV nyingine au anataka basi kufanya kitu kingine kikubwa, na ndio maana basi akaamua basi kutaka kujitrendisha ili aweze kuweza kufanyaje kutake attention za watu, ama alikuwa anaisimamia hiyo harusi. Kwa kuna maswali mengi sana kwa mashabiki ambao wameweza basi kuwa na madukuduku yao na kuweza basi kuyatoa kwa watu ili waweze kutaka kujua basi ni ukweli Millard Ayo ameoa ama kuna janja janja ambazo zinaendelea basi kwenye mitandao ya kijamii kumuonyesha basi akiwa ameoa while hajaoa na vitu kama hivyo. Tukumbuke kwamba Millard Ayo amekuwa ni mtu maarufu, lakini pia mara zote amekuwa si mtu ambaye mara zote kwa anasikika labda kwenye vyombo vya habari, kwa sababu yeye ni mtangazaji. So amekuwa basi ni yule mtu ambaye mara zote amekuwa ni mkimya, hatusikii skendo skendo, mara Millard Ayo kafanya hiki, mara Millard Ayo kafanya kile. So baada ya kutrend hizi videos ambazo tunaendelea basi kuziona, watu wameendelea kuziona kwenye Instagram, WhatsApp, kwenye mitandao mingi ya kijamii, watu sasa wanataka kujua. So Millard Ayo tunataka tukuweke mtu kati ili tuweze kuwapa basi majibu wa Tanzania ambao wanataka kujua ni ukweli umeoa ama ni kuna kitu ambacho kimekufanya wewe na wewe sasa utake kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ama ni kiki, ama unataka kutoa kitu kingine kipya. So watu, people they wanna know, are you guys kweli mmeoana ama ni maneno maneno tu na zile kwamba, maana sasa hivi tumeweza kuona kuna videos nyingi sana zinatembea na pictures ambazo zinaonyesha basi kule YouTube watu sijui wamefungishwa ndoa. Tumeweza kumuona Fahima amefungishwa ndoa, tumeweza kumuona Carry Mastory amefungishwa ndoa. Sasa tunataka tujue na wewe pia Millard Ayo, watu wanataka kujua ni kweli umefungishwa ndoa ya kupitia YouTube au ni ukweli kabisa umefunga ndoa ya ukweli ukweli. Tunaomba basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, comment and subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tevas Basa, na wakati mwingine, bye bye.